Tribe in Kenya, the most tribal, then you lecture us about tribalism. Kama kuna Mkamba hapa ama Mkisii ama Mluhya ameoa Woria, beba mkono. I repeat, I really hate hypocrisy. And when you are coming from the most tribal tribe in Kenya, ambapo kwamba hawezi kubalia msichana wao aolewe na Mjaluo na Mluhya, it is a taboo to them. The worst tribalism in Kenya. Then you come and stand here and tell us that Gachagua is a tribalist. Yet you come from the most tribalist tribe in Kenya. And you tell us that you are marginalized. You want to tell us you are marginalized. Sijui you are what what. Na pesa zenu zote zile mnapewa za county, mnajenga shopping mall Eastleigh. What are you telling us? Mnatuambia nini? So, mko marginalized na pesa zenu zote hazijengi barabara Wajir, hazijengi barabara Mandera, zinajenga shopping mall Eastleigh, zinanunua majumba kubwa kubwa Nairobi. And you are telling us that you are marginalized and that Kikuyus are your problem. Wakati Irungu Kang'ata ananunua dialysis machine na pesa yake yenye amepewa ya Murang'a County, nyinyi mnanunua shopping mall Nairobi, and you are telling us you are marginalized. My friend, my friend, tuongee ukweli. Let us speak the truth. Na ukweli utatusaidia. Don't lecture us, please. Just sit down and shut up. Shut up. You can't lecture us on that. Ati Kikuyus are your problem. Na pesa zenu za allocation ya county hazifanyi kwa county zenu. I know several people who live in Nairobi. They never go to Mandera, they never go to Wajir, na wako kwa payslip ya hizo counties. Na wanakaa hapa Nairobi. Tuache hypocrisy. Jambo langu la pili nataka kuambia ndugu yangu Oyola. Amesema hii ni wakati wao wa kuiba, wameingia kwa serikali waibe. I want to tell him, mlifanya handshake na Moi, mkatuambia ni wakati wenu wa kuiba. Mkafanya handshake na nani? Na Kibaki, mkatuambia wache tuibe, hii ni wakati yetu. Mkafanya handshake na Uhuru, mkasema wache tuibe, ni wakati yetu. Mmefanya handshake na Ruto, mnatuambia wache tuibe, ni wakati yetu. Pia tutatoa Ruto tuchague mwingine, mfanye handshake na yeye, mtuambie wache tuibe, ni wakati yetu. Hii kuiba mbona haidevelop sehemu zenu mpaka wa leo? Mbona? Let me finish. Let me finish by saying this. Let me finish by saying this. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Hata nimeona juzi tu, juzi nimeona Anyang' Nyong'o ameenda kufanya benchmarking Murang'a. Irungu Kang'ata amechaguliwa governor, amemaliza 2 years in office. Governor ambaye ameserve 7 years anaenda kufanya benchmarking kwa governor ameserve 2 years. Wakati sisi Western tunasherekea Tindi Mwale amechaguliwa chairman wa kamati kwa bunge, amenyang'anya Mkikuyu, Wakikuyu wanasherekea dialysis machine imenunuliwa. Tutafanana, tutapitana lini? Our priorities are wrong. We must not blame others for our failures. We must not blame others for our failures. Our priorities are wrong and choices have consequences. Point yangu ya mwisho, nataka kuongelea hili jambo la Salasya. Wote tuliona Salasya akipigwa pale Nyayo Stadium. But what I want to tell my people, what I want to tell my people is that let us not profile an entire community. Let us not say that it is Luos ndio walipiga nani Salasya. Hao ni goons. Huyu Mjaluo ambaye amekaa hapa anaitwa Dandrai, what does he have to do with that? Huyu Mjaluo ambaye ni rafiki yetu amekaa hapa huyu, what does he have to do with that? So I'm asking mashemeji Waluhya na Wajaluo, tusichukue hiyo mwelekeo ya kusema Wajaluo, Waluhya, Wajaluo, Waluhya. Let us handle it as those ones were goons and they must be treated as goons. Tusichukue hiyo mwelekeo tafadhali, nawaomba, nawaomba. Na hilo swala litashughulikiwa. Asanteni.
In Kenya, Somalis are not our problem. We are our own problem. Unajua, kwa kitu cha kwanza tukisema Somalis, what do you mean by Somalis? Kwa sababu nasikia oh, Somalis, Somalis. Kitu cha kwanza mnafaa kujua Wasomali ni wa Kenya. Kama vile kuna Wamasai wa Tanzania, vile vile kuna Wamasai wa Kenya. The same same kuna Wasomali wa Somalia na kuna Wasomali wa Kenya. So hii kuwasema juu Msomali anafanana na Msomali, they are the same tribe actually, and wako na haki kama Wakenya wengine vile sisi tuko na haki. Unaona, it doesn't matter their character, it doesn't matter their behavior, kwa sababu kitu cha kwanza nataka niwaambie, kwa kila kabila kuna mtu mwovu, kwa kila kabila hapa Kenya kuna watu corrupt, kwa kila kabila kuna kila aina ya watu. Kitu cha kwanza nataka niwaambie, all those corrupted leaders ambao wako na big scandals, we are the one who elected them. Wengine mpaka tuliwarudisha kwa ofisi, we forgot what they did. Unasikia? Lakini hapa saizi ndo tunaona shida yetu ni Somalia. Wasomali, shida yetu tunaona shida yetu ni Somalia. Wasomali wamejenga Eastleigh. Actually ukitofautisha Eastleigh ya 206 na Eastleigh saizi haziwezi kufanana. Eastleigh kumekuwa tu vizuri sana actually, Eastleigh inakaa kama Dubai. Unasikia? Na sisi kwa nini sisi tunakuwa wakabila? And actually I know our problem is not Somalis. As a Muslim personally, I know our shida yenyu kubwa ni Waislamu. You don't love Muslims. Na hiyo inaonekana wazi through your Twitters. Mabloga wengi mnaingililia sana Waislamu through our religion. Sijui kwa nini shida yenyu ni gani ukimuona Muislamu kwa dini yake, kwa sababu we cannot be you in your religion. Hata Mwenyezi Mungu kwa Qur'an anatuambia hawataridhika na nyinyi Mayahudi na Manaswara mpaka mufate mila zao. Mimi naona shida yenyu kubwa ni kwamba sisi ni Waislamu. Okay, another issue ni kwamba oh, Al-Shabaab, Al-Shabaab nini? Unasikia? Al-Shabaab iko na foreign recruiters, watu ma recruit ambao ni ma foreign, unasikia? So it doesn't mean kwa sababu Al-Shabaab anakaa kama Msomali ati pia Wasomali wote ni Al-Shabaab. Kitu ambacho tunafaa kutoa kwa roho zetu ni chuki. Basi tukitoa hiyo chuki we can live vizuri sana. Na sisi wenyewe sisi we are all corrupt. Unasikia? Na Mwenyezi Mungu huwa anatupatia kiongozi ambaye anafanana na sisi. Kwa hivyo tusiseme Somali, Somali kina Gaitho. Haki ya Mungu tumieni video huyu Gaitho, mwambie atumie akili bana. Nasikia? Atumie akili kwa sababu mimi sioni aki make sense. Kuna sijui Somali what, Somali what? No, that is not our problem. Problem yetu Kenya ni leadership, na sisi raia ndio our biggest problem, through cartels, through brokers. Hizo ndo shida zenyu, na sisi wa Kenya tumekuwa tukifinyiliwa tangu the last regime ambayo imepita. So si mwanzo ama sio geni. Wasomali wamekuwa Kenya kwa miaka ngapi? Miaka nyingi, zaidi ya miaka hata 200 labda tukiangalia. Kwa sababu na nataka mnionyeshe border, natural border ambayo inasema hapa ni Somalia ama hapa ni Kenya. Hizi ni borders ambazo ziliwekwa na mkoloni. So mimi kusema sijui oh, Msomali akona hichi, Msomali ni Mkenya kama wale wa Kenya wengine, na inshallah we will have a Somali president. Unasikia? Na itauma sana. Actually lazima tu try a Muslim president tuone kutakuwa vipi. Unaona? Siasa yetu tusilete kwa dini na siasa yetu tusilete ukabila. If we are fighting this, tupigane naye pamoja. Nasikia?
Na kwa amani, na tusitumie pia matusi, kwa sababu kitu kinachotuchongea sisi wa Kenya ni matusi. Mtu ana get too personal. Mimi kama namuingililia mwanasiasa, ni yeye amenikosea, sio familia yake. Sijui nitamuingilia bibi yake, nitaingililia watoto wake, that doesn't concern me. Tujifundishe, mtu akikuingililia ama mtu akifanya uovu, mi mwenyewe najifundisha hivyo juu there was a time I was really saying this kwa sababu mtu mmoja amenikosea, nahusisha kabila nzima, but it doesn't make sense. And end of the day sisi ni wanadamu na sisi kama wanadamu tunakosea. Thank you. Ni Observer, tuache chuki za dini na ukabila, and thank you.